Katibu wa Baraza la Nishati Davis Chirchir na mkurugenzi Daniel Kiptoo wanasema serikali haina udhibiti juu ya kupanda kwa bei ya mafuta humu nchini. Wakijitokeza mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa la Nishati, wadau hao kutoka sekta ya nishati wameeleza kupanda kwa bei ya mafuta unatokana na mambo ya soko la dunia kutodhibitiwa inayohusisha utulivu wa dola za Marekani. Chirchir amesisitiza kuwa serikali haina udhibiti juu ya kupanda kwa bei ya mafuta. Kwa mengi zaidi, wacha tupate usemi wa viongozi hao mbele ya Seneti.
Alipofika mbele ya kamati ya kawi katika bunge la kitaifa, waziri katika wizara ya kawi Davis Chirchir akasema kwamba Wakenya watarajie bei ya mafuta kupanda zaidi kwa muda wa miezi 3 ijayo.
Compounded challenges of Russia, Ukraine, compounded challenge of the OPEC politics of the major producers reducing the barrels, 3 million, 3.6 barrels per day, possibly to increase the prices, the challenge of winter coming in, and the fact that we have withdrawn the subsidy, which is what could have cushioned the Kenyans.
Chirchir anasema kuwa kudorora kwa shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani pia kunachangia katika kupanda kwa bei ya mafuta.
The of the shilling has significantly come down from a high of about 3 to 4% to about 1% today. So in terms of where we would be today, I don't know, but G2G is working.
Waziri wa wizara ya kawi aidha anasema kuwa mpango wa kununua mafuta moja kwa moja kati ya serikali za nchi kutasaidia katika kupunguza bei ya kawi katika masoko ya kimataifa.
And together we need to ask ourselves, what do we do? But I want to confirm that as regarding the G2G is working well, it was not meant to reduce the price of petroleum. It was meant to address the macro issue of availability of dollars to go to the rest of the economy. Today, there's been no dollar on petroleum account, which has gone out of the country for the last 6 months.
Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino akikosoa serikali ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua.
He said that the cost of living will also be down the moment the Bible touches down. To our surprise, when the Bible touched down, the cost of living shot up. That the cost of fuel, the prices of fuel that shot up is a sign that indeed the president is making right his promise, the promise of taking Kenyans to heaven. We were promised that the bottom-up economy will salvage Kenyans from the shackles of oppression, from the bondage of oppression. And as we can clearly see, that indeed the bottom up that we are being told is taking money from the people at the bottom and funding the people at the top.
Babu Owino akitumia muda huo kutoa wito kwa wanachama wa Azimio wanaowakilisha upande huo katika mazungumzo ya kutafuta mwafaka kati ya serikali kugura mazungumzo hayo.
Current bipartisan talks that are going on should be called off. We advise the Azimio members who are holding the talks to walk out of the talks. It is not the time to talk, it is time to walk. We need to go, we need to communicate in a language that this government best understands.
Mbunge huyo akisema kuwa Wakenya wasiwe na tumaini kuwa gharama ya maisha itarudi chini.
Do you think the cost of living will be lower? Do you think we will get anything meaningful from the bipartisan talk? And therefore, Kenyans are already dying. Kenyans know the way to heaven because you've clearly shown them where heaven is, and I'm very sure Kenyans are ready to go to heaven. And that heaven, there is happiness. In heaven, there is no rent. In heaven, there is no cost of electricity. In heaven, you are not buying water. In heaven, there is free food. Therefore, let us meet in heaven. Juzi umemwona katika gari ya umeme, angepigwa shock kwenye hiyo gari. Angepigwa shock.
Atuwache na Riggy G. Sasa nchi singeisha.
Wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Nairobi wakionyesha kusikitikia hali ya maisha siku moja tu tangu mamlaka ya kudhibiti bei ya kawi nchini EPRA kutangaza bei mpya ya mafuta ya diesel, petrol na mafuta taa.
Kwa majina anaitwa Peter Njuguna, mimi ni mkazi wa hapa Nairobi, na kama vile serikali imeongeza mafuta, tunasikitika sana. Tumepoteza matumaini hadi na hii serikali, kwa sababu mafuta yenyewe hata kabla mtu akubali kutoa hiyo 200 yenye ifiki hata lita moja ya mafuta, tunaathirika sana. Inakuwa ni mvutano sana na customer kabla afike bei. Pikipiki kama hii unapata ni ya kulipia kila siku shilingi 550. Utapata aje pesa ya kulipia hii pikipiki kila siku? Mafuta, gharama ya maisha ndio hiyo imepanda shilingi 211, na bado serikali inasema inaongeza mafuta. Hatuna matumaini kabisa na hii serikali. Kama itainua sisi watu wa chini, lakini inatukandamiza. Kwa hivyo kama wanabodaboda tunasikitika sana. Ukiona kama leo ni siku ya kwanza yenye tu imeongezwa hivyo, kazi imeparara, hakuna hata kazi. Masaa kama hii hapa huwezi tupata kwa urahisi. Watu wameamua wengi watatembea mguu. Ongezwa pia mteja ukijaribu kumwambia anasema pia yeye kwa upande wake amekandamizwa. Saa hii hali iko hivyo, maisha ni mbaya sana hapa.
Jina naitwa Augustine Ogega. Kuhusu lengo la mafuta kupanda, kama sisi wanabodaboda limetuathiri sana. Kwanza rais alisema ya kwamba ataangalia wanabodaboda sana, lakini sasa hivi tunaona kwamba ni kinaya kwamba yale ambayo aliyokuwa anatuambia wakati wa kampeni imekuwa ni kinyume sana. Sasa hivi tunaumia, hakuna kazi, na yale ambayo tulikuwa tunayatarajia serikali iweze kuyafanya ni kwamba ni dhahiri wazi kwamba hakuna chochote ambacho kinachoendelea. Ni Wakenya tunaendelea kuumia sana. Sasa ni ombi letu kwamba rais mahali popote alipo, anapotusikiza afanye jambo. Wale maasa alikuwa anatuambia sisi, hebu hatuweze kututetea ili gharama ya maisha iweze kurudi chini.
Kuondolewa kwa ruzuku kwenye bidhaa ya mafuta kutawalazimu Wakenya wanaopanga safari kusafiri toka eneo moja hadi sehemu nyingine ya nchi kukaza mishipi wakati wanapoelekea safarini, jambo ambalo limezua maoni tofauti tofauti kutoka kwa Wakenya wa tabaka mbalimbali. Emmanuel Kilonge, Runinga ya Magharibi, majengo ya Bunge la Kitaifa, Nairobi.